Naam, na viongozi kutoka katika kaunti ya Elgeiyo Marakwet wameitaka serikali kukomesha mauaji na visa vya mashambulizi katika bonde la Kerio baada ya watu watatu kuuawa. Mbunge wa Marakwet Mashariki Kangogo Bowen na wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa ni jukumu la serikali kukabiliana na visa hivyo vya uhalifu ambavyo vimewaathiri wakazi wa maeneo hayo na hata mamia kutoroka makazi yao.
Kama iko mafuta kocha omba omba kwa unyenyekevu, hata sisi tutakulia hapo kuliko kumwaga damu. Unaua mama ambaye haina hatia chochote, watoto wamebaki yatima. Jamani, tutaelekea wapi?
Nimeudhika kwa sababu nilisikia gavana wa West Pokot juzi akisema ya kwamba wamepeana zila zote hata kisu hawana. Swali langu ni je, wale wa mama wawili pamoja na babangu aliangamia kwa sababu ya nini?
Kila siku tunapoteza watu, average ya watu wawili kila siku, na serikali wamenyamaza tu, hatujui lengo lao kuu ni ipi.
Kama serikali wanaweza tuambia wameshindwa na jukumu la kutulinda sisi, sisi tuambiwe kama jamii ya Marakwet, serikali wameshindwa, ndio sisi wenyewe tukae chini kama wanaume wa Elgeiyo Marakwet huku ama Marakwet, tuone vile tutalinda watu yetu.
Mpaka sasa hivi tumepoteza watu karibu 70. 70 sio namba, sio idadi ndogo, na hivyo sisi tumeona kana kwamba hii ni hali ya ugaidi, yani terrorism hapa, na tunataka serikali itilie maanani.
Naam, tunatumai kuwa suluhu itapatikana maeneo hayo ya Kerio. Na kufuatia ongezeko la visa